Eh, yeah.
Yeah, so wacha tuanzie. So kwenye umeingia entries kwa hii Euro AUD, umeingia entry hapo.
Mhm.
I don't know the strategy behind kuingia hiyo buy, but all I know umeingia buy hapo, si ndio?
Yeah.
Stop loss kwenye umeniambia umeweka, ulikuwa umeweka hapa, which is a very bad place.
Eh. Uh-huh.
It literally proves that ni ukweli you don't know how to place stop losses and yeah, and risk to reward, because stop losses, if you are buying, unafaa kuweka at the end of the wick ya hiyo low juu una buy, and then take profit target, you don't just place it anywhere.
The statement. Yeah. Uh-huh.
Take profit target, you place it at the highs.
Uh-huh.
Umeunderstand mpaka hapo?
Aha.
Because you are buying hapa kwa highs, nani wana sell?
Mhm.
Si sellers ndio wana sell high, which means hapa ndipo kuna sellers, si ndio?
Eh, si ndio?
Sa kumaanisha hii ni resistance, mnaitanga resistance, si ndio?
I know, I know.
Which means price ikifika hapo iko na high probability ya kureverse.
Aha.
So take profit target unataka kuweka kwa resistance kama una buy, na stop loss unataka kuweka kwa the nearest, kwa the nearest support.
Uh-huh.
Umeunderstand mpaka hapo?
Aha.
So hiyo ndio risk, hiyo ndio inakupeanga risk to reward.
Yeah.
Risk to reward, you just don't make it up on your mind. You get it from the market. Because risk to reward is what you are willing to lose and what you are supposed to get. Hiyo ndio risk to reward.
Aha.
So hii ni Euro AUD, wacha nikupe example na gold trade nimechukua.
Aha. Aha.
So gold ni bearish, si ndio?
Aha.
So unaona kwenye nimeingia sales hapa, si ndio?
Mhm. Yeah.
Ukiangalia vizuri stop loss nimeweka above that wick, si ndio?
Mm. Mhm. Yeah.
And then take profit target nimeweka kwa the next level of support. So hii market ndio inakupeanga risk to reward. Umeunderstand mpaka hapo?
Oh.
Tuangalie kitu kama BTC USD. BTC USD, the best trade ever.
Aha. Mhm.
Look at that.
Mhm.
So unaona hiyo ni trade safi sana.
Mm. Sana.
So you want to, unaona kwenye nimeweka stop loss juu na sell, nimeweka stop loss kwa resistance and then take profit target nikiweka kwa the next level of buyers kwa support.
Aha. Aha. Aha.
Una understand?
Ah, aina.
So market ndio, yeah, market ndio inakupeanga risk to reward ratio. Si wewe unajitafutianga. It is the market which gives you the risk to reward ratio.
Oh, I've been estimating from my head.
Yeah, that's not good. That's not actually professional. Yeah. Nilikuwa ukitrade on Friday, I was like, okay, what is this person doing? Sikutaka kukuuliza because nilikuwa a bit afraid. Nilikuwa maybe na intrude privacy yako.
Oh.
But that is what, hiyo ndio inafanyikanga. Risk to reward ratio unapewa na market. Hiyo ni kitu unafaa kustick kwa mind yako. Ndio maana at the beginning of this nimekuambia look to trade, not to get money through trading.
Mhm. Mhm.
Hiyo ni a very powerful line.
Mm. Aha.
Najua hai make sense, but the more una trade uta understand kile inamaanisha.
Aha.
Kuna siku utakaa hivi useme, guy, ule kijana aliniambia hivi.
Eh,
Hiyo kitu kihit brain yako ita change the way you view trading kabisa.
eh, eh.
So after you know the risk to reward ratio, this is where the next thing comes.
Aha. Aha.
Na ni hesabu ya pesa uko nayo, si ndio?
Mhm.
So let us assume,
Mhm. Aha. Mhm.
let me pull out this rectangle.
Mhm.
Let's assume you have $50, 50 USD, and you want to enter this Bitcoin trade, si ndio?
Mhm. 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 Mm. Mm. Mhm.
So the most important thing kujua ni the amount of pips unaweka kama stop loss.
Mm. Mhm. Mhm.
So unaona hapa kwa hii entry, si entry iko hapa, si ndio?
Yeah.
And then stop loss iko kwa the end of the wick, si ndio? So the kenye unafaa kujua ni the amount of pips from here to here.
Yes. Uh-huh.
And how do you know the amount of pips?
Uh-huh.
Kuna hii kitu inaitwa data and price range.
Uh-huh.
I don't know if it's the correct one, because me personally naendanga tu directly na mark, najua.
Uh-huh.
Ukiweka tu hivyo
Uh-huh.
inaweza kupea the amount of pips in Bitcoin. So sijui kama tuta manage ku calculate the pips kwa Bitcoin. Wacha turudi EuroCAD because Bitcoin ina operate different na Forex, ndio?
Oh,
So you know that.
oh.
Yeah, so wacha tutumie ka example.
Sijafanya Bitcoin, so sijui about Bitcoin.
Yeah, no problem. So you have 50 USD.
Mm.
You have 50 USD.
Mhm. Yeah.
Number one, mimi sitakudanganya, kuna kuanga na hii theory ya ukiwa na capital unafaa kurisk 1% to 2%, si ndio?
Mm. Mhm.
That is a very good theory. But if you have a high win rate, which means every trade unachukua, to assume kama mimi personally win rate yangu ni 70%, but niko projected kuhit 99% by the end of next year through algorithms.
Mhm. Uh-huh. Mhm.
So kama mimi na win rate ya 70%, you are very good to go.
Mhm. Mhm. Mhm.
You understand? So unaona kama uko na 50 USD, traders normal atakwambia risk 1%.
Yeah. Mhm. Mhm.
But what is the importance of risking 1% and yet unajua that trade iko na high probability ya kuwin?
Mhm.
But if you have an attachment to this money, unafaa ukae strict na the 1% and the 2% risk rules, ndio?
Mhm. Mhm. Uh-huh.
So, number one, unafaa kujua your risk tolerance. Hii itasaidia mpaka psychology yako kukua at comfort na the amount of money you are willing to put in the market.
Mhm.
You understand?
Yeah.
So for example, kama uko na 50 USD, unataka kurisk 1% ya 50 USD.
Mhm. Mhm.
1% ya 50 USD, kama sijakosea ni 5 USD, isn't it?
Yeah.
Ni 5 USD.
Yes.
So, unafaa uensure that kutoka hapa mpaka hapo una risk 5 USD.
Mhm. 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 Mhm.
Sijui una understand?
Mhm. Now, how will I make sure I'm risking that 5 USD?
So wacha ni shift niingie kwa simu tuifanye practically.
Okay.
Yeah. Itabidi nimetoka Zoom kidogo juu ya echoes. Lakini wacha niingie kwanza.
Okay.
Taifanya practically ndio uone.
Eh.
So I think hiyo video iko poa mpaka hapo.